Kusah na Ruby wameachia ngoma yao ya pamoja, ngoma ambayo sidhani kwa hivi karibuni kama kuna watu walidhani Ruby na Kusah wanaweza kuja kufanya kazi ya muziki pamoja kama hivi, kitu ambacho kimekuwa kama surprise kwa watu wengi kwa sababu ya mahusiano ambayo so far yapo, ugomvi ambao ulikuwepo kwa muda kidogo toka Kusah awe na mahusiano na Aunty Ezekiel. Umeona kuna bad vibes kati ya Aunty na Ruby, lakini pia kuna muda Ruby alikuwa anamwattack Kusah. Kusah kwenye interview zake, hata mimi pia nimeshawahi kumhoji hapa, amekuwa akijibu mara chache sana, lakini mara nyingi amekuwa akijizuia kumzungumzia vibaya baby mama wake, au sio? Wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Alia, na hii imefanya bond ya wawili hao iendelee kuwepo mbali na kuwa hata kama mahusiano hayakuwa vizuri. Sasa ngoma hii tayari ipo kwenye mtandao wa YouTube, kama hujaisikiliza chukua time yako kwenda kusikiliza. Ni ngoma kali sana kiukweli. Nafikiri Ruby na Kusah wakikutana kwenye ngoma moja kuna chemistry fulani hivi ambayo unaiona. Yaani ngoma zao nyingi ambazo wamefanya pamoja, wamefanya ngoma mbili, hii itakuwa ni ya tatu. Unaona kuna unyama fulani ambao unasikika humo ndani kiukweli. Hii ngoma, I'm telling you, ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo nimezisikiliza wiki hii. Inaitwa LEO, na hii ni kwa sababu ya kile ambacho nimekizungumza, kuna chemistry ambayo ipo baina yao. Nafikiri wana haja ya kufikiria haya mambo mengine kwa mlengo wa kibiashara zaidi kuliko kuendekeza ugomvi na vitu vingine. Nimependa pia kwanza wao wenyewe kufikia huu mwafaka wa kufanya ngoma, kwa sababu kwa mazingira yaliyokuwepo ni wazi isingekuwa rahisi watu kudhania kama Kusah na Ruby wanaweza kuja kufanya kazi kama hivi, au sio? Na wakati huo huo bado Kusah na mahusiano na Aunty Ezekiel, Ruby naye na mahusiano na mtu mwingine pia. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana ukiangalia kwa upande wa biashara. Hii ngoma ni kali sana. Kama umeisikiliza niambie kwenye sehemu ya comments umechukuliaje hapo. Lakini kama hujaisikiliza pia unaweza ukachukua time yako kwenda kusikiliza, halafu baadaye urudi kuja kunieleza hapa kwenye comments umeona nini? Umeona kali kama mimi ambavyo nimeona au kwako imekaaje? Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.